Naam, mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu ya mafunzo ya kinanda, tunaendelea na darasa letu la namna ya kujifunza keys nyingi kwenye kinanda. Kama tulivyoanza somo lililopita, tulijifunza namna ya kupata do re mi fa sol la ti do. Tulijifunza namna hiyo, tukaona namna gani tunafanya. Tulisema ili upate ngazi kuu ya do utaenda do, utahesabu 1 2 3 na nusu, 1 2 3 na nusu. Hapo utakuwa umepata ngazi kuu ya do. Hivyo na tukaelezana kwamba key yoyote utakayoshika inaweza ikawa do. Yaani batani yoyote utakayoshika inaweza ikawa do. Cha msingi ushike hiyo kanuni, na tulieleza kwamba ili uhesabu kwamba hii ni moja, ni lazima kutoka key button uliopo kwenda nyingine uvuke button nyingine katikati. Yaani kwa mfano kama hivi, ukianza moja ili uende mbili, lazima kuna key button moja umeruka hapa katikati, hivi unasema ni hatua nzima. Kwa hiyo tulisema tutahesabu 1 1 2 3 na nusu. Unaposema nusu, manake kutoka kwenye batani moja kwenda nyingine hakuna iliyorukwa, sawa sawa na ukitoka hapa kwenda hapa. So tulielezana na kitu ambacho tulisisitiza tu baada ya kujua kinachotakiwa kwenye hiyo key uliyochagua ni mazoezi ya kutosha. Naam, sasa tusonge mbele kutoka kwenye key C twende kwenye key D. Yaani ukitumia zile alphabet, ukianza C utafuata D, E, F, G ndio mwisho, unaanza tena A, B, unafika C. Hivyo hapo utakuwa umepata do re mi fa sol la ti do C D E F G A B C. Sasa kutoka C tuende key D. Tunatumia kanuni yetu ile ile ya kuhesabu hatua nzima, 1 2 3 na nusu, 1 2 3 na nusu, 1 2 3 na nusu, 1 2 3 na nusu. Hapo utapata mlio unasikika do re mi fa sol la ti do, do re mi fa sol la ti do. Na utaangalia mpangilio wa vidole. Nikianza naanza na kidole namba 5, namba 4, namba 3, namba 2, namba 1, kisha namba 2, namba 3, namba 2, namba 1, kama inavyoonekana. 5 4 3 2 1 3 2 1. Sasa hapo na wakati wa kurudi utahesabu 1 2 3 1 2 3 4 5. Kidole kilipoanzia kinarudi pale pale. So ukisha kuwa umetambua kitu kinachofuata ni mazoezi. Sasa fanya mazoezi ya kutosha. Kwa mfano mimi nilianza na hatua, utaweza kuanza na mwendo kama huo. Sasa kadri unavyofanya mazoezi itaanza kuzoea. Fanya mazoezi. Na vile vile mkono wa kulia key D. Sasa tuko kwenye key D. Mkono wa kulia utahesabu 1 2 3 1 2 3 4 5, na kuhesabu vile vile 1 2 3 na nusu, 1 2 3 na nusu, 1 2 3 na nusu, 1 2 3 na nusu. Tumepata do re mi fa sol la ti do ti la so fa mi re do. Sasa umekwisha jua kitu kinachofuata ni mazoezi. Sasa utafanya mkono mmoja mazoezi, kisha mkono wa pili, na kisha kwa pamoja utaanza. Kwa mfano ninafanya kwa mkono wa kulia do re mi fa sol la ti do ti la so fa mi re do, na mkono wa kushoto Do re mi fa sol la ti do ti la so fa mi re do. Ukisha kuwa umefanya na umejua batani gani inapatikana wapi kwa kutumia kanuni yetu, sasa utakachofanya ni mazoezi ya pamoja. Unaweza ukaanza na tempo ya 60, tuseme 55 kama inavyoonekana. Utaweza kuanza na hiyo tempo ya 55, ukiendelea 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 kadiri ya nafasi. Fanya mazoezi ya kutosha. Baada ya somo tutakapomaliza kutambua key ziko wapi, mwisho tutajifunza chord. Sasa nafikiri tumeelewa. Labda kwa kurudia rudia, tumesema ili upate ngazi kuu ya nota ulioanzia, hesabu 1 2 3 na nusu, 1 2 3 na nusu, na unahesabia kutoka ulipoanzia. Kwa mfano tulisema ngazi D, tutahesabu 1 2 kwa sababu tumeruka, 3 tumeruka na nusu hatujaruka. Alafu 1 tumeruka, 2 tumeruka, 3 tumeruka na nusu. Hiyo ukihesabu utapata 1 2 3 na nusu, 1 2 3 na nusu. Hapo ni do re mi fa sol la ti do. Sasa hii ni njia rahisi ya kujua key. So baada ya kuwa umetambua, fanya mazoezi ya kutosha. Kinanda ili ufaulu vizuri, fanya mazoezi ya kutosha. Kwa mfano mimi ninaendelea na mazoezi. Karibu tena, tunakuomba usubscribe channel na uwaalike wenzako wenye hamu ya kujua muziki wajiunge na channel yetu. Tutakuwa tukiwaletea masomo mbalimbali ya namna ya kujua kinanda. Karibu tena, karibu tena, karibu tena. Usisahau kusubscribe. Tukutane somo lijalo.